الكريم بصلاح المستطاع وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Kusema kweli, ndugu yangu Sayyid Umar bin Sharif Hussein Al-Hamid amezungumza na ni mazungumzo ambayo kwamba yote yalikuwa ni yenye kuoana na yote yalikuwa ni yenye risala moja kubwa ambayo kwamba imesema kwamba sisi kama Waislamu tuko na mengi ambayo kwamba yanatuunganisha sisi na yanayotufarikisha ni machache. Na kwa nini sisi tuwe tukazingatia hayo machache, tusizingatie yale mengi ambayo kwamba yanatuunganisha kati yetu? Sababu katika miongoni mwa sababu yanayotufanya sisi kughafilika, kuwa tunashughulishwa na mambo ambayo kwamba ni ya ikhtilafu zaidi na kushughulishwa na mambo ambayo kwamba ni ya itifaq. Moja, sababu moja ni hapa aliposema Mola Subhanahu wa Ta'ala, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Idha jaa nasrullahi wal fath. Hii aya ama hii sura iliposhuka, ilipoteremka, watu walimuona Saidina Abubakar akilia. Watu wanamuona Saidina Abubakar analia. Watu wanamuona Saidina Abubakar analia. Pamoja na kwamba hizi aya zinazungumza furaha, masahaba wengine wanafurahika. Aya inasema pindi ikija nusra ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na fath, na pindi utakapoona watu wanaingia katika dini ya Mola kwa makundi makundi, basi leteni tasbih, fasabbih, ambao Mtume fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, lete tasbih ewe Mtume, umshukuru Mola wako ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ulete istighfar kutoka kwake. Sayyidina Abubakar anasomewa aya kama hii analia. Kwa nini? Anaulizwa, mbona unalia? Asema kwa sababu hii aya yundhiru birahil habibi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Hii aya yatuambia sisi kwamba mtume yuenda zake. Iliyofasiri maneno haya ni maneno ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa arda. Asema alikuwa anaogopa pale alipokuwa katika khilafa yake kulifunguliwa miji mengi sana yakaingia katika daula ya Kiislamu. Uislamu ulifika katika miji mengi sana. Miji kama hii kufika Uislamu, Sayyidina Umar alipopata bishara kama hii akawa ni mwenye kutia wasiwasi, akasema linalonihofisha zaidi ni kwamba hakuna jambo hutimia isipokuwa huanza kupungua. Hakuna jambo hutimia isipokuwa huanza kufanyaje?
Kupungua.
Kupungua. Ile mshairi asema likulli shay'in idha ma tamma nuqsanu, kila kitu kikitimia huwa kina upungufu, kinapungua. Wewe kijana, mtoto leo akizaliwa, anazaliwa akiwa ni mchanga, hawezi hata kutembea, hawezi hata kutambaa. Kesho anatambaa, kesho kutwa anatembea, mkono anakimbia, anakwenda shule, mpaka mwisho anakuwa ni barabara. Ni kijana sasa amekamilika, anakuwa ni rajul. Hata idha balagha ashuddahu wastawa, mpaka alipofika wakati wake na akawa ni mwenye kustawi katika umbile wake. Hapo ndipo mwanzo sasa kijana anaanza kurudi nyuma tena. Baada ya miaka 40 utaona nguvu sizo tena, maisha siyo tena, anavufika. Mwendo alikuwa akienda kitambo kilo 50, leo anakwenda kilo 20, anashachoka. Hata nyumbani pia kazi alikuwa akifanya leo hawezi tena kuifanya, nguvu mpaka mwenyewe zinakuwa sizo zile nguvu huwa sizo tena. Kwa nini? Kwa sababu kutimia ukaanza tena kupungua. Na hii ndiyo hali ya Uislamu. Kwa ufupi, hii ndio hali ya Uislamu hapa kwetu Arua, ama kwetu War, ama kwetu Uganda. Kabla hakujaingia Uislamu, Tulikuwa sote katika mji wote huwa ujinga umeenea, umetanda, hakuna nusra. Ulipokuja Uislamu tukasilimu, baadaye tukapata kusoma, tukatimia katika Uislamu wetu, ndio kukaanza mapungufu. Nikieleza kwamba kila kitu kikitimia hupungua, ni kwamba sisi kwanza alikuwa hatuna dini, hatukuwa Waislamu. Mola Subhanahu wa Ta'ala akatutunuku na Uislamu, na hii si hao peke yake, mji wote ule, Mombasa, Nairobi, kokote kule, Uislamu kabla haujaingia tuko na kiu na ule Uislamu umekuja, tukaupokea, tukasoma, tukaelimika, tukajua namna ya kuswali na mengine yote, tukapata tamamu katika Uislamu. Uislamu wetu ukawa umekurubia kutimia, lakini kila kitu kikitimia huwa kinapungua. Ndipo pale kukaanza kupungua, tukaletewa masaili ya khilafu, tukaletewa masaili ya furqa, ukawa wazee waeleze haya masaili ya khilafu yalikuja jana na juzi, lakini wazee walikuwa hapo watakwambia kwamba kitambo walipoingia katika Uislamu, wazee wao walipoingia katika Uislamu ilikuwa hakuna masaili ya khilafu, ni masaili machache sana. Lakini kwa kuwa tushatimia tukaanza kupungua na kudidimia katika kuzorota katika masala ya khilafu. Ipi ndio itatutoa sisi katika masala ya khilafu, katika kushughulika na masala ya khilafu? Jambo gani litakalotutoa sisi kutoka hapo? Ni pale tutakaporudi kujua mission na vision yetu katika maisha kama haya. Sisi tumeletwa kwa lipi? Wazee wetu walipokujiwa na Uislamu wameupokea vipi na wakaueneza vipi? Sisi kama ummat Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama twagawanyika umma sampuli mbili, ummatul ijaba wa ummatul da'wa.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi.
Ummatul ijaba ni umma ambao kwamba tayari umeshaupokea Uislamu, umeukubali. Ama ummatul da'wa ni umma ambao kwamba bado haujaupokea Uislamu, unahitaji da'wa. Leo percentage ambao kwamba wanahitaji Uislamu ni kubwa ama si kubwa? Watu ambao kwamba wanahitaji da'wa ili waongoke, wapate fadla ya kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ni wengi si wengi? Ni wangapi ambao kwamba ni jirani zako wewe umewaacha nyuma walipokuwa unakuja kuswali, kwa sababu si Muislamu, kwa sababu hajapata fadla ya neema ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Al-Imam Al-Haddad asema nahnu fi rawhin wa raha wa huburin wa istiraha ni'matu al-islam a'la ni'matin halat fi saha. Nahnu fi rawhin wa raha, siko katika raha na starehe. Kwa nini? Kwa sababu tuko katika neema ya Uislamu na neema ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ambao kwamba keshoko tukifariki, basi man kana akhiru kalamihi min ad-dunya la ilaha illa Allah dakhala al-janna. Masail ya khilaf yote taishia hapo, lakini vision yangu mimi na wewe ni tupate hii la ilaha illa Allah na tuitambaze hii la ilaha illa Allah. Mengine yote ya khilafu ni yenye kutatuka kwa wakati, lakini aham tunaposhughulishwa na vision yetu ndio tunashikana sisi mangumi hapa, tunashikana matai, tunapigana kwa sababu ya masala ya khilafu. Huyu ameleta kunut, huyu hakuleta kunut, huyu ameleta bismillah, huyu hakuleta bismillah. Masail Shekhe wewe sema bismillah bismillah, yule hana hata la ilaha illa Allah. Ndipo pale kesho ingie tuanze kugombana tena bismillah, kwanza apate la ilaha illa Allah. Man lahum? Ukiona mtu anatembea njiani anapiga kelele, anaimba, anazoroteka, anakunywa pombe, amelewa, yule yuwalia. Tukiwa twajua ukweli, yule yuwalia, anatamani aje mtu amwokoe, amtoe kwenye ile qaa na deepness aliyokuwa ndani yake ya uzorotefu wa hali. Anatamani lao aliyekuja Muislamu mmoja amwambie, tafadhali, kuna dini ya Uislamu, njoo tukuongoze upate kutoka katika dhiki kama hii. Na wapi ya Mungu, kuna mmoja katika dada wa Kiislamu waliosilimu Alikuwa katika mji wa Masri, alikuwa yuko Kenya, ametoka Kenya amekwenda Masri kufanya kazi. Alipokuwa pale Kenya Masri afanya kazi, akapata hidaya na akaweza kuokoka na kusilimu. Baada ya kusilimu, anakuja kuhojiwa na TV. Akihojiwa anaambiwa ni nini hali yako baada ya kusilimu? Anasema hali yangu baada ya kusilimu ni 180 degrees tofauti. Nimetofautiana hali yangu katika kusilimu na kabla ya kusilimu. Lakini niko na malalamishi moja. Malalamiko yangu ni yapi? Asema malalamiko yangu ni kwamba nyumbani kule Kenya, kule Nairobi, nilikuwa na dada, nilikuwa na rafiki, nilikuwa na wenzangu, moja aitwa Hadija, moja aitwa Mariamu, moja aitwa Fatuma, moja aitwa Aisha. Hakuna hata mmoja aliwahi kuniambia kuna neema ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Huyu analalamika leo kwenye mitandao, lakini kesho atakwenda mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yule ambaye hakupata hidaya akiulizwa, malakum, mbona hamkuamini, mbona hamkusilimu siku ya Kiyama, kuuliza, atasema Omari alikuwa jirani yangu, hakuniambia kamwe mimi, hakunieleza kamwe mimi kuhusu Uislamu. Nilikuwa nikiona tu Waislamu wakigombana, lakini sijui. Sisi ndiyo picha ya Uislamu huko nje. Wenyewe wanatuambia others, non-Muslims, don't read Quran, either Hadith. They read us. However we are, they will judge the Islam. Non-Muslims, they don't read Quran, they don't have time to read Quran, either Hadith. They are reading us. Hamza, Umar, Hamid, Fulan. Sisi ndio wao wanatusoma sisi. Huyu yuko vipi? Huyu anaamka kabla ya fajri, anakwenda kuswali, he is praying 5 times a day, he is very keen, mutawadhi, ako na unyenyekevu, mtu ana tabia mzuri, tunakaa naye vizuri. So this is Islam. Lakini huyu mwingine kuamka ni kazi, tukiamka tukipatana njiani ni mgogoro, kuvutana. Ule msikiti tabia yake watu wanapigana kila saa, ikifika mfungo sita wao ni vita, ikifika wakati fulani wao ni kupigana. That's Islam. Yeye anasoma hiyo picha. Jana tulikuwa mji katika miji ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika ndugu zetu wametoka nje, wamekwenda kufanya da'wa, kuwapatia da'wa wale waliokuwa nje wamekaa. Akiwa anamzungumzisha mmoja asiokuwa Muislamu, anampatia da'wa, afwan, juzi hiyo anampatia da'wa, yule akamwambia, mimi nafanya kazi ya uaskari ya kulinda karibu na msikiti miaka kadhaa, na nyumbani kwangu ni jirani ya msikiti miaka kadhaa, lakini hakuna hata mmoja ambaye kwamba amekuja akaniambia kuna neema ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ni jana na juzi katika mji wetu huu wa Uganda, mtu anapewa dawa, anasema lao mngekuwa nyinyi mnakuja mkakaa katika mji kama huu mkazungumza na watu hivi, basi anatuhakikisha ni Mkristo, anasema anatuhakikishia kwa siku at least watu 100 wangekuwa wanasilimu kwa siku. Anasema mimi nasikitika kwamba naishi jirani na msikiti na kazi yangu pia ni jirani na msikiti, lakini hakuna alonipatia fadla na neema ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tuko wapi sisi? Tushughulishwa na lipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba shida waliopitia kwa ajili ya kupeleka na kufikisha kilima cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, tuitambua tabu walizopitia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili sisi leo tupate neema ya la ilaha illa Allah, tuitambua. Mmoja wao Sayyidina Ammar ibn Yasir anawekwa na mamake Sumayya na babake Yasir, wanapewa adhabu, wanaadhibiwa ili tu watoke katika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wanakataa. Mama mkongwe, baba mkongwe, wote wamekati, wanaadhibiwa, wanakataa kurudi kutokamana na jina na neno la la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mpaka Sumayya anadungwa na mkuki katika tupu yake. Sisi tumeona shida katika Uislamu, tukuona shida, raha, neema. Twaja da'wa, tupokewa, mashallah, hawa ndio mashekhe wamfika, oh hii ma escort manini.
Tuko kwa raha. Ukienda msikitini wapewa kalima, wazungumza, hakuna anayekukataza. Neema. Wale walikuwa wanapata taabu, anadungwa na mkuki, kwa nini? Anauliwa kupitia tuki. Kwa nini? Kwa sababu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ammar kijana wake anaona, anauliwa na babake mbele yake anaona. Yote haya Saidina Bilal anaadhibiwa, anawekwa kwenye jua kali juu ya ardhi, anawekewa juu juu yake, anaambiwa ukfur bi Muhammadin wa rabbih, anasema ahadun ahad fardun samad, Mola ni mmoja peke yake subhanahu wa ta'ala. Anasema leo ningelijua kuna neno ambalo kwamba litawaudhi zaidi kuliko ahadun ahad, ningelisema. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anatoka Makka anaenda Taif, anawapatia watu Uislamu, anapurwa na mawe. Mission ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa ni spreading the word of la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. That is his mission. So if we put our mission, our focus on that mission, so we are following his footsteps. Ikiwa sisi mission yetu ni ile ile ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tuko katika sirat al-mustaqim. Ikiwa mission yetu sisi ni kumwangalia huyu Umar ameswali vipi, hayuko sawa huyu, hayuko sawa. Wewe Sheikh, kazi yako ni kuhukumu watu. Nani akupatia kazi hiyo? Kazi yako ni wewe ufikishie wale ambao kwamba hawana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah da'wa, ili leo wapate neema ya kuingia katika Uislamu. Na da'wa kama tunavyosema kila siku na tunavyokariri kila siku, sio kushika mic na kusimama kwa mosque uambie watu la ilaha illallah ama kadha wa kadha. La, da'wa ni tabia yako, da'wa ni wewe Muhammad, da'wa ni wewe Hamid, venye uko ni da'wa. Umar ibn al-Aziz, Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz anaambiwa, anasema kunu du'atan ila Allah wa antum samitun, kuweni ni wenye kufanya dawa mkiwa mmenyamaza. Anaulizwa ni aje, itakuwaje hiyo, itakuwa vipi tufanye dawa tukiwa tumenyamaza? Akasema bi akhlaqikum, kwa tabia zenu njema. Tabia zenu njema ndio dawa kubwa. Mtume sallallahu alaihi wa sallam asema innakum lan tas'u an-nasa bi amwalikum walakin sa'uhu bi husni akhlaqikum, nyinyi hamuwezi kuwatosheleza watu kwa mali zenu. Ukawa na pesa vipi, huwezi kuridhisha kila mtu. Ukawa tajiri vipi, huwezi kumpatia kila mtu ukamridhisha. La, lakini Kenya unaweza kuwapatia watu ni tabia yako njema. Pale ukifa kesho uwe na utajo mwema, watu waseme fulani alikuwa mtu mwema, sio fulani alikuwa fatani. Kuna watu watamani afe, huyu si aondoke tu mara moja, kwani malakul maut amemsahau huyu? Ndo maneno. Lakini kuna watu wakiondoka huwa ni msiba wa umma wote. Anatajwa Saidina Ibrahim anamuomba Mola, anamwambia waj'al li lisana sidqin fil akhirin, ewe Mola nijalie na mimi utajo mwema katika umma utakaokuja. Utajo mwema huja kwa tabia njema, huja kwa husnul khuluq. Nyumbani mke wako ukiwa wewe uko naye atamani ubaki, sio mke ukiwa wewe uko umeingia nyumbani, huyu naye ataondoka lini? Tupate freedom sisi, tupate kukaa na sisi. Ukiwa upige simu huyu waja, basi ushaharibu. Taje mudi ya nyumba nzima inabadilika, fulani waja. La, ad-dinu husnul khuluq, faman zadaka fil khuluqi faqad zadaka fid din. Dini ni tabia njema, alokuzidi kwa tabia njema amekuzidi katika dini. Watakujua fulani amekuzidi katika dini, angalia tabia yake. Swala na saumu na nini ni wajibu, lakini hazitoshi. Malengo ya swala na saumu ni kutengeza akhlaq zetu. Lakini ikiwa wewe waswali safu ya kwanza ya mbele, lakini wewe ndio fatani mkubwa, mtihani. Na tukichunguza, we have to be very serious and clear with ourselves. Let's just be clear with ourselves. Tuwe very sincere na nafsi zetu. Most of the mosques we pray in, misikiti mengi tunaswali, sijui hapa Uganda, lakini misikiti mengi tunaswali tukiwa very honest, wale wanaswali safu ya mbele, wale wanaswali kwa nyuma ya imamu, ndio fitna yote. Wale wanasimamia msikiti kwa juu, wajua mtu asharitaya hana la kufanya, basi kuja kuvuruga msikitini.
Kule nje hana kazi, aje avuruge msikitini. To be honest, wengi misikiti mengi yanafanywa fitna na wale waliokuwa mbele na wenye mbele. Kila mmoja atakuwa yeye ni kiongozi, yeye ndo atakuwa katika kamati, yeye ndo atakayeendesha msikiti. Sheikh, msikiti si mali ya babangu wala babako. Mali yangu na yako ni kule nje kwenye biashara tushindane, si msikitini. Hii ni nyumba ya Mungu. Hapa we have just to submit to Allah subhanahu wa ta'ala. Tujisalimishe na Mola, tumwombe Mola, sisi ni waja wako. We are your servants, we are serving your religion. That's our main object in this world. Tumekuja hapa kuswali kwa ajili yako wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Hatukuja kuswali fulani anione niwe mimi ndo kamati, kesho nishike msikiti. Hamna. Hiyo ndio malengo tulioumbwa kwa ajili yake. La, na hakuna jambo muhimu kama to be honest with yourself. Kaa na nafsi yako, ujiulize kwa nini naenda msikitini kuswali. Ukitoka nyumbani watoka uenda msikitini, jiulize mimi naenda kufanya nini na naenda kwa ajili ya kitu gani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati wa hijra, watu wanatoka Makka wanaenda Madina, hakuna thawabu kubwa kama thawabu ya hijra. Lakini Mtume anawaambia innamal a'malu binniyat, hakika ya amali ni kwa nia. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, kila mmoja atalipwa kwa kile alichokinuia. Ikiwa wewe nia yako ni kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala utapata, ikiwa nia yako mingine basi utapata yale mengine. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, yule ambaye kwamba atakuwa ametoka Makka aenda Madina kwa ajili ya Mola na mtume wake, basi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, atapata ujira wake. Lakini waman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha au imra'atin yankihuha hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Ikiwa wewe umetoka Makka waenda Madina kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya mke, kwa ajili ya matamanio, basi hijra yako ni kwa hiyo unakwendea. Na kadhalika unapotoka nyumbani kuja msikitini ama unapotoka sokoni kuja msikitini, umenuia nini? Umenuia kuswali kwa ajili ya Allah jalla jalalu, au umenuia fulani ya kuone wewe pia ni katika wenye kuja msikitini, au umenuia nini? Kile ulichokinuia ndicho utakachokipata. Kwa hivyo nikifupisha maneno yote haya, naona hali na wakati hauruhusu kuendelea zaidi. Turudi katika mission ambayo kwamba ametuwekea Mola Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndugu yetu ambao kwamba si Waislamu, they call themselves missionaries. Wametumwa. They got mission. What are their missions? Their mission ni kufanya all African whites to be Christians. What is our mission? Sisi ni nani? Wanaitwa kwa lugha ya Kiarabu tabshiriyun, kwamba wameleta bishara. Urongo, hawakuleta bishara, wameleta nadhara, wameleta kufru, wameleta shirk. Sisi ambao kwamba tumebeba la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, tumeitetea vipi? Al-Imam Sayyidina Ali karamallahu wajhahu radiyallahu anhu alikuwa asema, lau watu wa haki watakuwa wanaitetea haki yao kama vile watu wa batil wanavyotetea batili yao, basi haki daima ingekuwa juu. Lau watu wa haki watakuwa wanatetea haki yao kama vile watu wa batil wanatetea batili yao, basi haki daima ingekuwa juu. Kwa nini? Angalia watu wa batil, angalia watu wa shirki, angalia watu wa kufri, angalia watu wa michezo, angalia watu wa maasi, venye wanafanya bidii katika maasi yao. Utapata mtu anakuambia karibu, kuja leo kunywa pombe bure, kesho anakupatia mnazi, kesho anakupatia bangi, kesho anakuletea msichana wa haramu, kesho anakuhimiza katika batil. Lakini sisi tuko wapi? Nafika moja katika universities Nairobi, hapo natoka Masri mwaka 2011. Naingia kwenye hostel room ya moja katika kaka zangu. Nikifika baada ya muda mchache sijabadilika, tunapigiwa mlango kwenye hostel. Nani fulani, naomba kuingia nizungumze na nyinyi kidogo. Ha, karibu. Asema naomba nizungumze na nyinyi kuhusu mambo ya Mungu. Ni nani? Ni Mkristo. Anakuja kwenye hostel, anabisha, anaomba ruhusa kuingia kwa nyumba ili atuambie Jesus ni Mungu ama kadha, mambo ya shirki. Sisi tuko wapi? What is our effort on this religion? You know, you have to be the reason for the changing in every place. Wasomali wanakuambia amela ama kama knau ama kama huko. It's either una appear katika sehemu or you never be there. Usiwe pale. Kama wewe hakuna effort yote unatoa Hakuna kitu unaongeza, hakuna kitu unachangia katika jamii. What is your purpose in this world? Kwa kitu gani? Ni ima utetee dini, utetee haki, ima usiwe katika dunia kama hii, kwa sababu hii ndio mission aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, na ndio wasia wake kwa umma wake. Tumomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atutumie sote, atujalie ni mwenye kuitetea dini yake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika aya, Mola asema ikiwa hamutatumia dini hii na mkaitetea, wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Ikiwa sisi tutatekeleza dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola atatupatia khilafa katika hii ardhi. Lakini ikiwa sisi hatutatekeleza, yastabdiluna qauman ghayrakum, wa in tatawallaw, Mola asema Subhanahu wa Ta'ala, wa in tatawallaw, ima mutetee hii dini, lakini ikiwa hamutafanya mkaipatia mgongo, basi wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum, Mola hana haja na mimi na wewe. Ikiwa hutaitetea hii dini, anatuambia Mola, basi atabadilisha, alete watu wengine ambao kwamba hawatakuwa kama sisi. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Ikiwa hatutatetea hii dini, Mola atatubadilisha, tutaondoka, kila mmoja vile alipokuwa katika hii dunia ndo atahukumiwa, kisha watakuja watu wainusuru hii dini na watakuwa wamepata sharafu ya kuinusuru hii dini. Tuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie sababu ya kuongoka kwa watu, atujalie sababu ya kuinusuru dini yake, atujalie sababu ya kuieneza dini yake, atujalie sababu ya watu kupata la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Atujalie sote mwisho wa maisha yetu na mwisho wa dunia yetu, mwisho wa kalima chetu iwe ni la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mutahaqiqina bihaqaiqiha hissan wa ma'na, dhahiran wa batinan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam, wal afwa.